Once.
You will find a donkey tied there.
Utapata mwana donkey, ndio ni kwa Kiswahili.
Mwanapunda.
Punda.
Punda.
With a colt by her.
Mwanapunda.
Na mtoto wake pale kando.
Untie them and bring them to me.
Wafungue na uwalete hapa.
If anyone says anything to you, tell him that the Lord needs them and he will send them right away.
Kama kuna yeyote anakuambia chochote, mwambie Yesu anawataka na anawataka sasa hivi.
Yeah.
Hey!
The disciples went.
Wanafunzi wakaenda.
The Bible says Jesus commanded his disciples, you are not here just the way you are.
Biblia inasema Yesu akaamrisha wanafunzi wake, hauko hapa tu jinsi ulivyo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
You are the disciples of Jesus. And even after today, where God is going to send you, the Bible says, he told them, enter in that village, you will find a donkey and a colt.
Na baada ya leo pale Mungu atakutuma, vile ananiambia, akamwambia ingia kwenye kijiji utapata mwanapunda na
A colt is a child of a donkey.
yule mwanapunda na punda utapata umefungwa pale katika sehemu moja, na ufungue walete kwangu.
You will find them tied there in one particular place. Untie them and bring them to me. When anyone starts trying to stop you, telling you why are you untying them, tell that witch, tell that village sorcerer,
Yeyote akikunyamazisha, kwa nini unawafungua? Mwambie mchawi, mwambie huyo kijiji,
Yeah.
tell that prophet, Jesus wants them.
mwambie unabii uongo. Yesu anawataka, anataka kuwatumia, awatuma leo.
He wants to use them. I am sending out today. I am going to your village
Naenda kwa kijiji chako,
Yeah.
because I see there are people here who come from villages, from families where your mother was tied in the same spot.
naona kuna watu hapa wanatoka kwenye vijiji, katika familia. Mama yako alifungwa sehemu moja, nyote amefungwa.
That is where all of you have been tied. What tied your father is what has tied the whole family.
Kila kifunga babako ndicho kimefunga jamii yote.
But here today, God has sent me to untie you, to untie you, to untie you, and to bring you to Jesus.
Lakini leo Mungu amenituma kufungua, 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 kukuleta kwa Yesu.
You cannot come to Jesus and you fail to receive.
Huwezi kuja kwa Yesu na ukose kupokea.
You cannot come to Jesus and you fail to go out.
Huwezi kuja kwa Yesu na ukose kutoka.
You cannot come to Jesus and you fail to dominate.
Huwezi kuja kwa Yesu na ukose kutawala.
I prophesy to you
Profesa,
Professor.
today, miracle is coming to you.
leo muujiza unakushukia.
I prophesy, when the rest will be crying, there is a casting down.
Profesa, wengine ukilia kuna kwe
Power that you are going to receive today is will make you to proclaim there is a lifting up.
utapokea leo itakufanya ukatangaze kwamba kuna kuinuliwa.
Yeah.
I prophesy,
Profesa,
Professor.
anointing is coming to you in the name of Jesus.
amen.
I prophesy, money is coming to you.
Professor.
Pesa zinakushukia.
I prophesy,
Profesa,
Professor.
power is coming to you.
nguvu inakushukia.
I prophesy.
Profesa,
I prophesy, healing is coming to you.
Profesa, uponyaji inakushukia.
I prophesy, power right now.
Profesa, nguvu sasa hivi, nguvu sasa hivi.
Power right now. I prophesy.
Profesa,
Professor.
Power.
nguvu,
Power.
nguvu,
Power.
nguvu.
Fire.
Power. Power is coming to you. Power to make you rule, dominate.
Amen. Amen.
Receive that power.
I receive.
Receive that power.
I receive.
Receive that miracle.
I receive. I receive.
Receive.
Pokea nguvu hiyo.
Kaa chini. Ka.
Just take your seat.
Ka. You know, today is not my service.
Ya leo sio ibada yangu,
I have just stolen some few minutes from Apostle.
nimeiba tu masaa kidogo tu,
And that is why you can see I'm talking as I'm looking behind.
ndio maana naongea nikiangalia masaa.
Because he might be somewhere ready to penalize me.
Anaweza kuwa sehemu fulani tayari katika ile.
So I don't want to go past the time.
Sitaki nipitishe muda.
I have just stolen some few hours, minutes, to speak to people here.
Nimeiba tu dakika kidogo kuongea kwa watu hapa.
Eh? I see you, money is the problem in your life. Eh? And the reason why kuna shida ya pesa kwa mikono yako. Kitambo ulikuwa unashika pesa. But where did your money go?
I don't know.
You don't know.
Yes.
Yeah. You used to be giving people money. You have a good heart. You are a good man.
That's true. That's true.
But the people who took your money, they never took with good intentions. Yes. Today, everything you try, you must struggle. Unang'ang'ana sana kwa maisha.
Kweli.
Eh?
Yes.
Unang'ang'ana sana.
Nang'ang'ana.
Eh?
Yes.
Lakini leo nataka kufungua mikono. Eh?
Yes.
Angalia mikono yangu.
Open your mouth. Look at your hand.
Angalia mikono yangu.
Look at your hand.
Naachilia moto. Vile moto inatoka mikono yangu inaingia kwa yako.
Kuja. Moja, mbili, tatu. Toka. Toka. Enda kuzimu. Fungua mikono. Fungua mikono wewe. Fungua pesa. Fungua pesa. Toa pesa kaburini. Enda kuzimu. Enda moja, enda mbili, enda tatu. You are free in Jesus' name.
Amen.
Simama.
Stand.
Mark today's date.
Amen.
Money is coming to your life that will make people not love you.
Amen. Amen.
Kufanya watu wasikupende.
People will hate you and they will call you names. But just know, the God of riches, our Lord Jesus Christ, the grace that is upon our spiritual father, he is called Manyuru.
Amen.
The grace of millionaire in Manyuru today is coming to you.
Amen. Amen.
You are free. In Jesus' mighty name we pray. Can I prophesy?
Prophesy.
Say, I will not die. Toka, roho ya kifo enda kuzimu. Utaenda by force. Utaenda. Utaenda by force. Can I speak to you?
Yes.
Enda kuzimu. Weka hapo tuende. Ingia moja, ingia mbili, ingia tatu, you are free. In Jesus' name. Can I speak to you?
Yes.
I am being led to pray. Nasema roho ya kifo.
Yes.
Na naona kifo kwa nyumba yako.
Yes.
I want to pray.
Yes.
Spirit of accidents.
Yes, ni ukweli kwa mzee wangu.
Nataka kuombea mtu anaitwa George. Who is George?
Ah, my husband.
Your husband.
Yes.
Prophesy.
My husband.
As I saw spirit of death in her, I also saw you standing next to a coffin.
Yes.
Cry.
Ah!
Say, I will not cry.
I will not cry.
I will not bury.
I will not die.
I will bury my enemies in the name of Jesus.
I bury my enemies in the name of Jesus.
There is spirit of accidents all the time.
Ni ukweli.
Eh?
Eh, sana sana wakati wa kuinua madhabahu.
No. Eh? Sana sana wakati wa kuinua madhabahu.
Nikikuja kuinua hiyo wiki anagonga gari.
Eh. Eh.
Ni ukweli.
Maana unaenda kuchokoza madhabahu. Do you now see the power of raising altar?
Je, unaona nguvu ya kuinua madhabahu?
Some people here think it is just because we say it's raising altar every first week.
Inaona ni ile kuinua madhabahu.
So you must come.
Lazima tunije kwa sababu ikiwa
You are fighting spiritual power forces.
pigana na ngome za giza.
Unatingiza ufalme wa giza.
You are shaking the kingdom of darkness.
And if you are not stable, na kama hutakuwa kwa kutia bidii kila wakati, they come to fight you back.
Na kama wewe uko imara, you have not going to be, wanarudi kupigana na wewe.
Because there is something.
Maana kuna kitu, kuna madhabahu, kuna ule ufalme wa giza
There are altars. There is a dark kingdom that you are shaking every time you are raising an altar.
ambao unautingiza ukiinua madhabahu.
So usichukulie kama jambo la kawaida.
So don't take it out as an ordinary thing.
Always prepare every raising sacrifice service.
Jitayarishe dhabihu, jitayarishe katika dhabihu yako.
Kila wakati wa kuinua madhabahu, kuwa unajiandaa.
Every time of raising the altar, prepare yourself very well.
Maana wewe hujui kwa ufalme wa giza nini inatendeka.
Because you don't know in the kingdom of darkness what is happening.
There are things you are bringing down.
Kuna vitu unavishusha chini.
The enemies you are shaking, that they come to try to fight back.
Adui ambao unawatingisha, ambao wanarudi kupigana na wewe.
But they will not.
Lakini unajua
They will not defeat you.
Amen.
hawatakushinda.
Madam amenijengea madhabahu hapo kwa nyumba.
Hakuna madhabahu umekujengea kwa nyumba. Mahali umejengewa madhabahu. Eh?
Yes.
Nini naitwa kauti?
Uko ushago kwetu.
Eh? Eh?
Mahali nimetoka.
Eh.
Prophesy.
Can I prophesy to you?
Prophesy.
I see you in Kauti and I'm asking the Lord, what is she doing in Kauti? And I see you inside a very big pot. Eh? A very big pot.
Yes.
Eh? And it is not just only you, si wewe peke yako.
Ni ukweli.
But I see many men. And I ask the Lord, who are they? And I say they are your brothers.
Yes.
All your family members are inside that pot.
Kila mtu analewa, hakuna mtu alewi.
All of you, hata wewe, sikupenda kwako.
It is not your wish.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Eh. Today is the day of family.
Leo ni siku ya familia.
And I must speak about this to teach people.
Niongee kufundisha watu.
Why we put such teachings, such revelations, to dedicate families, it is because this family was meant to be a great family.
Sababu ya kuweka mafundisho kama haya, ufunuo kama huu, kutia wakfu familia, sababu jamii ilikuwa inafanya iwe kubwa.
It was supposed to be families of doctors, teachers, police.
Kwa inapaswa kwa familia madaktari, walimu,
In fact, there is a police officer that is like was like to be like a, to bring light in the family.
Wako watatu.
alikuwa kuleta mwangaza katika familia yake.
But because of this witchcraft, demonic forces, karibu akufe.
Ni sababu ya uchawi huu, nguvu za mapepo.
Alikuwa na kidney failure.
Kama sikukuja kwako hapa.
Alikuwa na kidney failure. Alafu hiyo siku ni wewe ulikuwa una preach kahawa. Kuja ukasema kuna dada brother yake ako karibu, nikaanguka. So after that nikatoa sadaka na nikaenda kumuona na akapona. Sai
Akapona.
Wow, wow.
He was healed by giving a sacrifice.
Can you celebrate Jesus? Even you, by your coming here, I have said God has sent you, and God is sending you.
Na wewe kuja kwako, yes, na Mungu anakutuma popote utakapoenda katika familia yako, watu ambao ni wagonjwa, watu wamelaniwa,
Anywhere you will go, in your family, where people are sickly, people are cursed, people cannot even help one another.
watu hawezi saidiana kupitia kuja kwako, kupitia maisha yako, kupitia ibada hiyo kidogo, hata unapotawala
Through your coming here, through your life, through this empowerment, even as you dominate them, you are going to save them in the name of Jesus.
utaweka huru kwa jina la Yesu.
Gilbert.
Alikuwa na kidney failure.
Anaitwa nani?
Gilbert Musyoki.
Gilbert. Uh-huh. Can you celebrate Jesus?
Amen. Shangilia Yesu.
Even you, wherever you are.
Hata wewe popote ulipo,
Iwapo kuna yeyote ni mgonjwa.
there is anyone sick,
And thank God today is empowerment service.
nashukuru leo ni ibada ya kutoa nguvu.
You have your mantle.
Uko na jua lako, uko na mafuta yako.
You have your anointing oil. When that time comes, if your mother is sick, legs, chest, back, stomach, just bless.
Wakati unapofika, kama mama yako na magonjwa ya miguu, kifua, mgongo, weka tu mahali popote.
Believe a miracle and you will come and testify in the name of Jesus.
Amini muujiza na utakuja kushuhudia.
I want to pray for you. There is a very bad spirit of rejection, poverty, following your family and your life.
Yes.
Even your husband, where he comes from, it is just altars.
Ni ukweli.
Hey, I'm going to pray for you.
Ni ukweli juu walikuwa wananiuliza kwa nini nakujanga hii church, ni kama watatu.
Yeah, because unaharibu vitu zao. Kwa nini unakujanga hapa?
Because you're destroying the things, that's why you're coming.
Huwezi kuwa unakujanga kwa Manyuru na ukuwe rafiki ya watu.
You cannot be coming to Manyuru and be a friend of people. You can't.
Kuna makanisa mengi mahali umetoka, si ndio?
There's so many churches where you have come from.
Ukweli ama uongo?
Is it true or not?
Hata ingine ni jirani yako tu.
Even there's a church with a neighbor.
Ni hao ndio kama alamu yako.
There's your alarm.
Wakianza kuimba umeamka.
When they start worshiping, why are you not going to that church?
Mbona usiende hapo? Eh? Mbona unakuja hapa kwa Manyuru?
Why are you coming to Manyuru?
Eh? Wewe inua mkono.
You lift your hand.
Wewe. Ule inua mkono. Toka. Kwa nini unakuja hapa kwa Manyuru?
Why are you coming to Manyuru's church?
It is because there is something here.
Kwa sababu kuna kitu hapa.
That when you come here, there is something happening in their altars.
Unapokuja hapa, kuna kitu kinatendeka kwa madhabahu yao.
In their kingdom.
Katika falme zao kuna moto.
There is fire in their kingdom.
Katika falme zao kuna moto uharibifu.
There is fire of destruction. Destroying their covenants.
Inaharibu maagano yao, inaharibu madhabahu yao, inaua nyoka zao.
Destroying their altars. Killing their snakes. And that is why when you come here every day, every time, your life will never be the same again.
Ndio maana unapokuja hapa kila siku, maisha yako yatabaki jinsi yalivyo.
Because you are coming out in the name of Jesus.
Maana unatoka kwa jina la Yesu.
You are coming out of altars in the name of Jesus.
Toka kwa hayo madhabahu.
Leo, God is going to deliver you.
Today Mungu anaenda kukomboa.
To deliver your marriage.
Anakomboa ndoa yako.
To deliver your family.
Anakomboa familia yako.
That altar
Hayo madhabahu
holding your life right now.
yanashikilia maisha yako sasa hivi.
Amen.
Shh. Toka. Toka. Eh?
Hapana.
Ati hapana. Umefanyia nini?
Huyu ni wetu.
Eh?
Huyu ni wetu, huyu ni wetu, huyu ni wetu.
Ati huyu ni wenu. Unamaanisha nini huyu ni wenu?
Hapana, usimfungue.
Kwa nini simfungue? Na wewe kwa nini ulifunga yeye simfungue?
Huyu atatushinda.
Eh.
Usimfungue, hata siku anataka akuje huku.
Hukutaka kuja huku.
Hapana.
Kwa nini hukutaka kuja huku?
Ananimaliza.
Anakumaliza.
Yes.
Umetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Kuzimu.
Yes.
Sasa umefunga huyu nini?
Huyu hakuna kitu yake inaendelea. Kila kitu yote niko nayo nimefunga.
Oh, hakuna kitu yake inaendelea.
Hakuna hata biashara hakuna.
Hata
Kwanza hiyo nimefunga kabisa.
umefunga kabisa. Sasa ulichukua nini yake?
Manguo. Jua.
Ulichukua manguo. Okay.
Yes.
Ukapeleka wapi?
Nimeweka.
Wapi?
Kwangu.
Kwako. Nini analalia kwako?
Si nyoka.
Nyoka. Umekelea wapi nyoka inalalia?
Niko nayo, hata yeye anajua.
Uko nayo.
Niko nayo.
Okay. Na ndoa yake imefanyaje?
Ndoa hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Unajua sitaki akae kwa hiyo ndoa, nataka waachane na mzee wake.
Ndio nini ifanyike?
Hivyo tu, yani hangaike, simtakii mazuri.
Umtakii mazuri. Familia yako imefanyaje?
Hakuna mtu anaweza saidia ule mwingine.
Hakuna mtu anasaidia mwingine.
Hakuna hata, hakuna hata ni, hakuna hata kitu.
Hakuna hata kitu.
Hakuna mwenye anaweza saidia ule mwingine.
Oh.
Mabrothers zake wote ni walevi.
Walevi.
Na ni wa polisi. Hakuna.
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 Okay.
Wako na kazi mzuri lakini hawawezi saidiana.
Hawezi saidiana.
Hakuna hata saa hii. Amwambie tu nipee pesa. Anasema ana niliharibu. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Sasa ulichinja nini kufunga hii familia?
Nilichinja kuku, ng'ombe.
Kuku,
Hizo.
Kuku na ng'ombe. Okay. Ndio maana watu naambia watu, kuja kanisani, like a day of today.
That's why we tell people, come to church, kama siku kama hii.
It's a day to dedicate families.
The day to dedicate our families.
Or even if it's dedicate your marriage, your business, Take every service serious.
Ama kutia wakfu ndoa yako, biashara yako. Chukua kila ibada na makini.
Come prepared.
Njoo kama umejitayarisha.
Know that there is someone behind you who does not sleep until he puts you down.
Jua kwamba kuna mtu nyuma yako ambaye halali mpaka akushushe chini.
There is a vow they have made that no one in this family, no this marriage, not even in your career, their career, can assist one another.
Kuna nadhiri wamefanya hakuna yote katika familia hii, hakuna yote katika ndoa hii, hata kwenye taaluma yako mnaweza saidiana moja kwa mwingine.
Why?
Kwa nini?
They have devoted everything they have.
Wamepeana vyote walivyo navyo.
They slaughter chicken.
Walichinja kuku,
They sacrifice in their altar. They slaughter cows to put your life down.
kutoa dhabihu katika madhabahu yao, kuweka maisha yako chini.
And that is why you need to come prepared with your sacrifice to fight them as they give to their demonic altars, as they slaughter chicken and cows.
Ndio maana unapaswa kuja kama umejitayarisha na dhabihu yako na wao wanapopeana kwa madhabahu yao, wakichinja kuku na ng'ombe, njoo kwa madhabahu hapa,
Come at the altar here. Slaughter with that sacrifice of dedication.
chinja dhabihu hiyo ya kutoa tia wakfu kuharibu, tia wakfu familia yako, kwa dhabihu yako ikapigana na dhabihu zao.
Dedicate to destroy them. Dedicate your family so that by your sacrifice, it can fight their sacrifice. For these battles you are fighting today, it is not about flesh and blood.
Na hivi tunapopigana leo si vya nyama na damu, madhabahu kwa madhabahu, dhabihu kwa dhabihu.
It is altar versus altar. Sacrifice versus first sacrifice. So as they slaughter, you also need to prepare yourself very well.
Yesu alichinja,
Come and slaughter.
atajitayarisha vizuri, njoo uchinje, njoo utoe dhabihu, toa dhabihu hiyo, ili dhabihu hiyo inene na ikupiganie
Come and sacrifice. Give that sacrifice so that that sacrifice can speak for you and fight for you and make you delivered in the name of Jesus.
na ikufanye ukombolewe kwa jina la Yesu.
Today, leo ni mwisho wako.
Leo, today is your end.
Hapana. Wacha nikae kidogo.
Ukae kwa nini?
Nikae kidogo nimtese.
Umtese.
Huyu niliamua nataka kumtesa juu anamaliza vitu zangu.
Oh, anamaliza vitu zako. Anamaliza vitu zako aje?
Kila saa fire. Hii mando, kwanza hii mando.
Manto.
Hii ndio inanimaliza. Mando. Sijui apostle alitoa wapi hii mando?
The mantle is what is destroying.
Sema manto.
Mantle.
Atu unasema apostle amefanya nini?
Sijui mando alitoa wapi, alitoa ujuzi wa hii mando wapi?
Wataulizana siku ya leo.
They to ask each other.
Hii manto hii ilitoka wapi?
Is it the mantle? Where does it come from?
Hii mafuta hii ilitoka wapi?
Oil. Where is it coming from?
Siku ya leo hiyo manto yako hiyo.
Today.
Vile unainua juu hivyo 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 hivyo.
Mantle. They were lifting it up.
Kila mganga, kila mchawi aliyethubutu akashika maisha yako, akafunga maisha yako, siku ya leo vile unazungusha hiyo manto inawamaliza kwa jina la Yesu Kristo.
Every witch, every sorcerer that dares to hold your life, bind your life. Today, the way you're rotating the mantle, destroying them in Jesus' name.
Manto linamaliza vitu zenu aje?
Mando, unajua hapo nje kuna kitu nimemjengea kwake.
Umemjengea kitu kwake.
Hapo kwa varanda. Sasa ananenanga na hiyo mando vile apostle alisema. Alafu anaitandika vizuri. Anailalisha hivi. Anasema chochote kiko hapa kupitia hii mando. Yesu ile power iko kwa hii mando. Yesu Kristo, enda ukaiondoe.
Saa hiyo nakuwa sina amani, hata kulala, hata usiku sijalala.
Hujalala usiku?
Usiku sijalala, nimelala tu nikitembea hapa.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ambia mwenzako leo. Leo usiku, leo leo.
Leo
Hata kabla usiku ifike, wanakosa amani na hawatalala, hawataamuka.
They're not going to sleep. They will not wake up.
Wakilala hawataona kesho.
When they sleep, they are not going to see tomorrow.
Vitu vyao siku ya leo vinasambaratika kwa jina la Yesu Kristo.
All their things are scattering in Jesus' name.
Leo ni mwisho yako.
Today is your end.
Si nimekwambia uniache kidogo.
Ni kwa
Niwache kidogo nikaekae. Nataka nimtese. Unajua kutesa?
Unataka kumtesa?
Nataka nimtese.
Oh, kabla umtese, unajua uko wapi hapa?
Kuna ile
Unajua uko wapi?
You don't know where you are?
Na unaongea?
And you are speaking?
Ujui? Sasa hapa inaitwa kwa Manyuru.
Ni kweli hapa ni kwa Manyuru.
Oh. Unajua hapa ni kwa Manyuru?
Hapa ni kwa Manyuru juu anashindanga hapa.
Oh, anashindanga hapa.
Ninajaribu kumkamata asikuje lakini sijui ni nini iko hapa inafanya akuje.
Ujui nini inafanya ukuje? Watajaribu kukukamata, kuzuia ufike hapa ili wazidi kukutesa, lakini kwa sababu ya moto, kwa sababu ya upako, kwa madhabahu haya, siku ya leo inakutoa mikononi mwao kwa jina la Yesu Kristo.
They'll try to catch you. To stop you not to come. They continue tormenting you. Because of fire. Because of the anointing. On this altar, today, removing you out of their hands.
Utaponyoka kwa mikono yao kwa jina la Yesu.
You're going to be rescued in Jesus.
Watakutafuta kwa rada yao, hawatakupata kwa jina la Yesu.
They're going to look you at the radar. They will not find you.
Hapa kwa Manyuru kuna kitu inaitwanga msumari.
Manyuru, we have something that we call nail.
Naam.
Niache kidogo.
Nikuache kidogo.
Niache kidogo nikae kae.
Aya, ngoja tu kidogo. Nataka sasa usimame juu.
I want you to stand on your feet.
Si amesema ni moja kidogo.
She said we wait for her.
Na moja kidogo tukijitayarisha.
We are waiting for you a little bit as we prepare, so that we come back to you.
Alafu tumrudie. Nataka utaje huyo mganga, huyo mchawi.
I want you to name that witch, that sorcerer.
Weka mantoli yako vizuri kwa mfuko.
Put your mantle very well.
Weka mantoli yako vizuri.
Put your mantle very well.
Mtu asichukue.
No one should take your mantle.
Hiyo ni panga yako.
That's your sword.
Nataka uchukue msumari.
I want to take the nail.
Sio manto, msumari.
I want you to take the nail.
Taja huyo mchawi, huyo mganga.
Name that witch, that sorcerer.
Huyo alisema utaoleka, hautaenda ng'ambo, hautakaa na amani, hautashika pesa, hautaendesha gari.
That you said you're not going to be married. You're not going to go to abroad. You're not going to stay with me. You're not going to get money. You're not going to get...
Taja yeye.
Name that witch.
Vile huyu leo anaisha leo leo, hata utaona vile wataisha wengi, wanaenda kuisha wengi.
The way she's being destroyed today. You can see how they're going to be destroyed. All of them are going to be destroyed.
Taja hao waganga, wachawi, zungusha hiyo msumari, msumari ya Waluya wa Yesu Kristo, msumari ya Waluya wa Yesu Kristo.
Name them. Those witches, the sorcerers, rotate the nail. The nail of the Luyas of Jesus Christ. Nail of the Luyas of Jesus Christ.
Zungusha hiyo msumari, zungusha kwa hao waganga, wachawi, nabii wa uongo au maadui wa baraka zako.
Rotate the nail. Rotate it. The witches, the sorcerers, false prophets, those enemies of your blessing.
Haya, zungusha.
Rotate.
Moja, zungusha. Mbili, tatu, zungusha, achilia. Kamata wote, ndio hao wengi. Kamata hao waganga kwa vijiji, kamata, leta hapa kwa jina la Yesu. Ni wengi, leta hapa.
There are so many. Bring them here.
Shika, leta hapa.
Bring them here.
Wameenda chini, wamewachilia baraka zako.
They've gone down, all of them. They've released your blessings.
Aenda kuzimu, fungua kila kitu,
Go to hell, release the blessings.
fungua kila kitu, fungua pesa yake. Kuna watu hapa, simama tu kwa miguu yako, simama tu.
Release the blessings. There are people here. Stand on your feet. Stand on your feet.
Kuna watu mahali hapa, pesa hawezi shika, hawezi oleka, chochote wanajaribu hakiwezekani.
The people here, they cannot touch money. They cannot get married. Whatever they try cannot work out.
Ukishika pesa ni ulevi, kama si ulevi ni magonjwa, kama si magonjwa ni ufukara, ni umasikini, ni madeni.
Get money is drunkenness. If it's not drunkenness, if not sickness, it's poverty. Poverty and indebtedness.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Maadui.
Enemies.
Lakini siku ya leo, au maadui, waganga, wachawi kwa maisha yako, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, ninatuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
But today, those enemies, the witches, the sorcerers, in their life, today, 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 fire, fire, fire.
Inua tu mikono juu.
Just lift your hand.
Vile anazidi kufunguliwa, unafunguliwa.
If she's being set free, you're also being set free.
Biblia inasema kaeni pale, ninawaletea Roho Mtakatifu, Roho msaidizi, Roho wa kufungua, Roho mwenye nguvu.
The Bible says, stay. I'm going to bring the Holy Spirit. The Holy Spirit. The Spirit that will deliver you. The Spirit that has power.
Sasa hivi Roho Mtakatifu anafanya kazi yake, anafanya kazi yake.
Right now. The Spirit of God is doing his work. He's doing his work.
Inua tu mikono, inua tu mikono kwa jina la Yesu.
Just lift your hand. Lift your hand. In the name of Jesus.
Kuna nguvu zinakushukia za Roho Mtakatifu.
There is power coming from the Holy Spirit.
Holy Spirit right now is moving where you are to deliver you, to set you free in the mighty name of Jesus.
Roho Mtakatifu. Anatembea.
Hao wanakamatwa. Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Au waganga au wachawi wanaenda kuzimu kwa jina la Yesu. Kamata hao, shika hao, leta, shika, leta kwa jina la Yesu. Ndio hao, ona, ndio hao pale katikati, ndio hao. Shika, leta mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bring them out in the name of Jesus. Awe enda kuzimu, ingia kuzimu, enda, ingia na uchawi yako na uganga wako, enda moja, enda mbili, enda tatu, ingia, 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 shukulu, you're free.
Inua mikono, inua mikono. Sema kila roho ya uchawi.
Kila roho ya uchawi.
Say every witchcraft,
Every witchcraft, every sorcery,
every sorcery, every devil worship,
every devil worshipper,
wherever it is, in my life,
Wherever it is,
in my life, In my career.
in my career. Now I want you to go to your village today.
Nataka uingie kijijini kwako leo.
That village spirit, that village demon, that village sorcerer, command them wherever they are
Roho ya kijiji, hiyo pepo la kijiji, hiyo mchawi wa kijiji, amrishe popote alipo
to catch fire in the name of Jesus.
chomeke kwa jina la Yesu.
Command them, command them, command them. That devil worshiper, that false prophet, fighting your life, fighting your family, your brothers, your sisters, wherever they are, catch fire, fire them, fire them, name of Jesus, fire, burn them, that Lucifer, that Satan, witchcraft, that charm in your life, in your village, shall fire, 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 fire.
Nabii wa uongo, pigana maisha yako, pigana na familia yako, ndugu zako, pigana na dada zako, popote walipo,
Come out.
Out.
Come out.
Out.
Inua mikono yako juu.
Just lift your hand.
Sema Bwana Yesu, kila mganga, kila mchawi, nabii wa uongo, devil worshipper, wa kukamata nyota zangu kwa makaburi, kwa majeneza, siku ya leo popote walipo, ninawachoma.
Bwana Yesu, kila mganga, kila mchawi, nabii wa uongo, devil worshipper, wa kukamata nyota zangu kwa makaburi, popote walipo, Ninawachoma.
Tuma moto, tuma moto, tuma moto, au wachawi au waganga, manabii wa uongo, devil worshipper, wanaokamata nyota yako, nyota ya pesa, ya biashara, ya uongozi, ya ndoa. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, vizuri, sawa sawa, kila mahali wamefungia nyota zako, papa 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 papa, pasua hiyo mitungi, pasua makaburi, pasua majeneza, hiyo nyota ya uongozi inaachiliwa, hiyo nyota ya pesa, hiyo nyota ya biashara inaachiliwa, inaachiliwa.